Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Tarehe 7 mwezi wa 7, sisi kama wazazi ambao tumezaa watoto wenye wameenda jeshi, tutakuwa mbele kwa maandamano. Kama polisi ambaye ameenda jeshi na mzazi wake atakuwa mbele kwa maandamano. Pia wamama pia watakuwa mbele kwa maandamano. Sisi wote wazazi ambao tumezaa watoto wenye wamefanya kazi kwa serikali wa ulinzi ya Kenya, tutakuwa mbele kwa maandamano. Tutaelekea kwa police station huko, tuone watoto wetu kama watatuua, ndio tujue serikali imekuwa ni serikali ya kuua. Tuone kama Kasongo ataambia wale watoto wetu watuue sisi wazazi ambao tunamzaa. Siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 7 tutatoka sisi wote wazazi ambao tumezaa watoto ambao wanafanya kazi kwa serikali, tuone kama nyinyi polisi mtatuua sisi.
Bros, watu wangu majajari, maandamano tumekuwa tunaenda imekuwa zoezi buda. Next tuenda JKIA kubeba ndege, hatuogopi anything, mtuletee hadi jeshi, hatutenzi, tunabeba ndege ya JKIA.
Salam guys, like I said, this regime will finish and will eat up its own kids. So second time, we did not get to where we wanted to go, but we made progress. Third time, they say third time is a charm, and I'm telling you, saba saba, tunafika huko. I have said what I've said. Kasikie vibaya huko. Huko. So it's unfortunate, and my heart goes out to each and every parent who's lost their child, to each and every family. But let me tell you, it's this regime that is actually finishing us. Everyone is just walking scared. I personally, today where I live, niliona military police, and they were knocking on this gate. And I was like, are they at the wrong gate? Maybe ni mimi. So niko like, afande, habari zenu? Mumepotea njia. The fear is gone. The fear is gone. It is the police who are looting. It is the police who are on a killing spree. And the thugs, na hawa goons, and whatever happened at OTC, no one will tell me anything. The police who came hawakuambiwa the goons are actually on the side of the police. Wakawamaliza. Ama those were bodies na mamili zimeletwa kutoka kwingine zikaletwa hapo OTC. Msituambie ati mliamua kuchunga Quickmart OTC na kuwapea tight security, because sales za jana zilikuwa mzuri sana na za juzi usiku. We, who are we kidding? I like what Elachi has said. Elachi ni kama she's learning. She's a very good student. Makofi kwako, makofi tena. Pigieni Elachi makofi. She's learning. And I hope the political elite will take the same route and learn. Now, what was I saying? Yesterday, I was actually very close to State House. Huh? One thing that I can tell you for a fact and for sure is that they have jammed the signals. Yes. That is why at some point there was no communication, especially to people who are very close at, or people who are close and who are at State House Girls. Now, what else do I want to tell you? State House Girls, ile picha mali mlikuwa mmepiga hiyo ukuta, mkiruka ama mkisonga tu mbele kidogo kuna gate. Mnaweza mkaingia. Mwende straight, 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 teremka chini and then tena ni kama mtapanda mlima juu. Turn left. Mkiturn left mtaendelea kupanda mlima juu. Then a little right turn, uzunguke nayo mtatoka kwa gate. Hiyo gate ambayo utatoka, vuka barabara. Ukishavuka barabara kuna field yenye iko hapo. Hiyo field yenye iko hapo ukishafika, need I tell you more? Need I tell you more? I am a proud State House Girls alumni. So tunafika saba saba, that's it. Tunaingia ndani, tunasalimiana, tunakaa katika mkahawa. Anyway, I've said what I've said. I have said what I've said. And this thing of people unatushtua shtua, sijui mtakuja, sijui mtafanya, sijui mta... Wewe, We are all on the same side. I have seen Murkomen leo, the audacity of saying wakikanyaga police station washutiwe. And because, why do you want to create hatred between the citizens and the police? I personally, mimi nililelewa na polisi. My father had a very good record in the police force. Yeah? So mimi ni mtoto wa polisi na mimi nimelelewa na polisi. Na siezi nika, it is so sad nikiona yani wanashusha hadhi na wanafanya yani this profession na hii chuki ambayo tuko nayo na mapolisi. Very wrong. Very wrong. Some of us, we might be on the front line ya kupigania haki na sheria ya nchi hii na ya wananchi katika nchi hii, but still tumelelewa na hawa mapolisi. And let me tell you, there are men and women in uniform who follow the right procedure. Okay? So police men and women, kateni kutumika vibaya. Kataa, wekeni silaha chini, toeni uniform, endeni nyumbani. It is God who provides, that I'll tell you for a fact. Salam.
Nia njema na taifa letu. Tunafurahi sana mama kutufikia na kutuletea baskeli kama hii, kwa sababu ni wachache sana katika marais ambao walishawahi kutokea wa kuweza kugawa baskeli na kuwafikia watu maskini kama sisi. Tunafurahi sana mama yetu, mitano tena, Mama Samia mitano tena tayari.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, tunakupongeza kwa kazi hii uliyoifanya kutuletea basikeli kwa ngazi ya mabalozi. Na sisi hapa tuko kijiji cha Nyamididi, kata Mwanase. Tunakushukuru sana mama yetu Samia Hassan. Tunakuomba na kura zetu tunakupa awamu hii. Tunaomba mama tena utuongezee kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba na hizi basikeli utuongezee na sisi wenyeviti wa matawi pamoja na makatibu na wenezi. Tunakuomba sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania.
Lakini sasa hivi president anasema kwamba sijui niende aje, uende aje, ulikuja aje, kwa usiende. Hiyo si uulize ile kitu ambaye aliyoko tulimpatia kibarua akae miaka 5 na amelemewa kwa mwaka wa 3 aende. Si bwana clear. Si story nyingi tunasema tukiongea ati oh, unataka niende wapi? Unataka kuja wapi? Kwani ulikuwa umetoka wapi ukija? Mahali ulitoka nenda hapo. Hatutaki story yako. Na unastahili ulitoka Sugui, sijui ni Sugui ama ni Sugua. Wewe nenda ukaa huko utapanda ile kitu utapanda. Na kuna jambo ambalo nataka kuambia.
Sabasaba, kama unajua hujui kutofautisha kati ya sauti ya live bullet, sauti ya rubber bullet na sauti ya tear gas, usifike maandamano. Kama unajua wewe ni tegemeo kwenu, ama mzazi ameuza shamba, ameuza ng'ombe kukusomesha, usifike maandamano. But kama unajua you have nothing to lose, like us, we are going to occupy State House on Sabasaba, na tunakuja ka tumebeba Biblia juu we realized that State House has devil worshippers. Kwa hivyo Sabasaba, carry your Bible and we are going to remove Zakayo Arap Kasongo from power finally on Sabasaba. Watch the space.
Hakuna mwizi kama Ruto, hakuna mwizi kama Ruto, hakuna na hata kuwepo.
Nchi ya Kenya ndiyo nchi yenye wasomi wengi kuliko nchi yoyote Afrika Mashariki na Kati. Sasa wasomi wanaichoma nchi yao. Kumbuka hawa wasomi ndio walikuja nchini kwetu kuja kutufundisha na sisi.
Unajua Kenya wameichoka sana nchi yao. Sasa wanamtafuta mnunuzi ainunue Kenya, afu wanamuongeza nchi ya Tanzania bure. Kenya mnatuchukuliaje sisi? Mnatuona kama mapimbi au ni aje? Hilo swala tutalizungumza baadaye, acheni mambo ya kidwanzi Kenya. Sasa ukitaka kujua wameichoka nchi yao, Irani na Israeli sasa hivi wanapigana baba. Sasa wanaiomba Irani ipige kombola moja tu pale Kenya. Hawa watu wamechoka nchi yao kwenye maandamano, wamempata rais mpya. Wamepata wapi sijui Biblia wanangu, wamempa Biblia mwanetu awe ndo rais yetu, anamwapisha. Kenya kiboko.
Pisha. Leo tunawapisha. Haya, shikilia hapa. Rudia nyuma yangu. Mimi jina yako mimi. Jina yako hapo. Yes. Na hapa ya kwamba kutoka leo tarehe 10 25
Kutoka tarehe 20
Kasongo ameenda.
Kasongo ameenda.
Alafu mimi jina yako. Yes. Nachukua mamlaka.
Nachukua mamlaka Nikiwa rais.
kuwa rais. Yes.
Yaani Kenya watu wameenda kwenye maandamano na viti. Watu wamefanya kwanza kikao kabla maandamano hayajaanza. Sasa wakafikia mwafaka kwamba jamani, inabidi tumuuze mkubwa mwenye nchi bei nafuu, bei ya kubonga, na kama ikishindikana wanakuja na plan B. Sasa plan B yao hii hapa.
Ama tuhame sisi Kenya, abaki peke yake, ama auze Kenya, atupeshe yetu, kila mtu ajipange.
ama auze Kenya,
Unajua mambo yanayoendelea Kenya, unaweza ukasema labda ni movie. Wakenya nawaita tena, hebu njoeni hapa tupige story. Yaani nimekuwa nikivimba, nikiwavimbia, nikifanyaje, lakini nimekuja kugundua cha kwanza Wakenya wana umoja. Lakini cha pili nimekuja kugundua Kenya is the capital city of Africa. Vijana wa Kenya kwa mambo wanayofanya, siwezi nikasema nawaunga mkono au siwaungi mkono, lakini kuna kitu cha kujifunza kutoka kwao. Kitu cha kwanza cha kujifunza kutoka kwao, umoja. Wakisema kwamba tunafanya jambo fulani, huwa wanafanya kweli. Wakisema kwamba leo hii tunataka kitu fulani, ni aidha wewe wanayekuambia wanataka, unataka au hautaki, wao watakitaka kwa nguvu. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema mimi nina pesa, nina kila kitu, na magari ya kifahari kama unavyoona, na manyumba ya kifahari na maisha mazuri, lakini bado najifunza kwa sababu mimi ni binadamu, sijakamilika. Naweza nikasema leo nimekubali kwamba Kenya is a capital city of Africa. Ndugu zangu wa Kenya, utofauti kati yangu mimi na nyinyi ulikuwa ni sehemu ndogo tu. Mimi nilichokuwa natamani kuona mabadiliko ya vijana wengi wa Kenya, kwa sababu vijana wengi wa Kenya, siongei kwa ubaya, ila nataka tubadilike. Kwa hii nguvu ambayo tumeitumia kwenda kufanya hiki ambacho tumekifanya pale CBD, ni nguvu ambayo huenda tukiamua kuungana kwa pamoja na kusema kwamba tunatokomeza umaskini kwenye familia zetu, tuna uwezo wa kuondoa umaskini bila kutegemea mtu yoyote. Leo hii kama vijana wa Kenya, kungekuwa kuna vijana wawili, watatu, wanne mpaka 100 ambao wako vizuri financially, wako stable, basi jambo lolote ambalo wangekuwa wanalifanya lingeenda, lingefanyika 100% kwa sababu tayari wana finance. Kwa mimi ningependa kuwashauri kitu kimoja. Sisemi mwachane na protest, is not my, sio kitu ambacho kiko kwenye biashara yangu wala hakinihusu masuala ya nchi yenu na waachia nyinyi, lakini binafsi naongea na Gen Z. Hakuna kitu kizuri kama Gen Z, ukawa ni Gen Z, new generation, unajiamini, unajikubali, alafu una hela. Yaani kitu ambacho Gen Z tumekosa ni hela. Kwa hiyo sasa hivi tukitoka huko barabarani CBD, tuingie kutafuta hela. Hamna kitu ambacho ningetamani kuona kama vijana wa Kenya au wa Tanzania tunabadilisha maisha ya familia zetu kwanza. Kabla tujaingia barabarani kuprotest, angalau nyumbani tuwe tayari tumeacha kitu, ili hata ikitokea huko kwenye protest tukapotea, wazazi wetu kuna kitu tumeacha. Na kuuliza wewe kijana ambaye uko Kenya, unavyoingia barabarani kwenda kuprotest, ikatokea umefia huko, familia yako, wazazi wako umewachia kitu gani? Okay? Najua unaipigania nchi sawa, Lakini je, una uhakika na yule mtu ambaye wewe unayempigania kwamba aende akakae kwenye kiti cha urais, kwamba yule aliyepo atoke umweke mwingine, ataenda sawa na vile ambavyo wewe matakwa yako yanataka? Jibu linaweza likawa hujui kwamba utakayempeleka atakuwa kisu au atakuwa msumeno, atakukata. Kwa sababu kwa namna yoyote utakaposhika kisu ni either ushike kwa kukaza au ukiachie. Kadri unavyozidi kukikaza ndio vinazidi kukukata. Kwa mimi binafsi siwezi nikasema muache au muendelee, lakini kwanza tujikumbuke sisi wenyewe. Nchi ndio tutaipigania kwa sababu ndo tumezaliwa kwenye hiyo nchi na mambo mengine yote, lakini kwanza familia, home. Wanasema charity begins au starting at home. Yani msaada unaanzia kwenu. Kabla hujaenda barabarani kuandamana, je, familia yako ina kitu ambacho wewe umeitafutia kwamba hata ukienda ukifia huko wataendelea, yani kitawasaidia kwenye maisha yao? Hii sio kwa ajili ya government, tunaongea kifamilia. Wewe kama Mkenya, wewe kama Mtanzania, wewe kama nani, ndio utaenda. Mimi sijakukataza wala sijasema uachane, wala naomba usinoti vibaya, wala sijasema sio kitu kizuri wala sio kitu kibaya. Lakini je, leo ikatokea umeenda kuandamana, umefia kwenye maandamano, familia yako ina kitu ambacho ita gain kutoka kwenye hiyo protest uliotoka kufanya? Kwa hiyo nimekupa hiyo homework, naomba unijibu, tusigombane, nielekeze tu. Huenda labda mimi ndo nakosea au huenda mimi ndo naenda kinyume. Hebu niambie. Sitaki ugomvi wala sitaki kugombana kwa sababu nishakubali kwamba Kenya is a capital city of Africa. I know, najua. Lakini vijana wa Kenya wengi hatuko na doo. Je, tatizo ni serikali au tatizo ni sisi wenyewe? Kwa hiyo kabla hatujaenda kumlaumu mtu mwingine, tujiangalie sisi, we are perfect? Kama hatuko perfect, tunatakiwa tupambane tuwe perfect, afu ndo tuende tukapigane na wale ambao hawako perfect, si ndio? Mimi naweza nikasema leo hii kijana ambaye ndo unanitizama na uko Kenya, uko Tanzania, uko Uganda, kabla hujaenda kuipambania nchi, je, wewe unavyojitizama kuna kitu umeifanyia nchi, umefanyia familia yako? Na binafsi nimekubaliana na nyinyi na ninawapenda, ila hakuna kitu kizuri kama kuishi maisha ya kifahari. Leo hata ukifariki, kama kuna jambo umewafanyia familia yako utakumbukwa daima, lakini watu wengine wa huko nje watakupigania wiki moja, watasema fulani fulani, afu baadaye wanakusahau. Mfano, watu wengi wamefariki kwenye maandamano ya Kenya, lakini je, kuna mtu ambaye anawakumbuka mpaka sasa hivi? Nitasema mnawakumbuka, lakini kikawaida ni wanafiki. Wengi wenu ni wanafiki, wenzenu wanapotea, lakini mnawakumbuka ndani ya muda fulani, baadaye mnawasahau. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo kabla haujaenda barabarani CBD, hakikisha nyumbani umefanya kitu, kuna namna umetengeneza nyumbani kwenu kwa sawa. Kwa hiyo sijarekodi hii video kwa ugomvi wala kwa kutaka mninoti vibaya, lakini nimefanya for love cause nawapenda. Yani hamna kitu ambacho nitavimba nitafanyaje, lakini Kenya naipenda na natamani siku moja nije kuishi Kenya. Lakini sisi watu ambao tunaishi nchi nyingine mnatupa hofu, tunaogopa pale tunapoona nchi haina amani. Hata wageni watashindwa kuja Kenya kwa sababu nchi inaonekana haina amani. Kwa hiyo by the way, niwape hongera vijana, mnatufundisha ukakamavu na sisi wa Tanzania. Lakini kabla hujaenda barabarani, hakikisha nyumbani kwenu, je, kuna kitu umefanya kwa ajili yao? Mi niko kwenye gari langu la samani hapa. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali, umeniona? Siku njema.
Hello, good afternoon. Yeah, I just got up and I wanted to share my Maandamano recap story. I actually went for the Maandamano June 25th protest in Kenya. And one of my takeaways is that when people are united, they can do anything. I mean, you could see how many people showed up. And I like how we are pushing the narrative that siri ni numbers. And I promise you, siri ni numbers. I don't know which country is that where they actually, because they were so together and there were a lot of them, they were able to storm into, I don't know, the palace or the state house of their country. Is it Bangladesh or I don't know.
But imagine we have that power. And that's what I like about this generation. And that's what I like about us and where we are at this point in time. The only thing that will make us win is only if we stay united and not allow these people to divide us as they always. There is this book that I have been reading. I don't know, my phone isn't the best for this, but it's a book on the settlers. It's a book about Kina, what are they called? The Kina, this guy's name I forgot. Yeah, Ludwig Krapf. Alikuwa anaitwa hivyo, yeah. So the reason as to why I showed you this book is I've been going through it, and it's just to show you how these people, and by these people I mean, let's go back to history on how we were able to get colonized. The colonizers knew one tactic. If we divide these people, we are going to conquer them. It's a divide and rule conquer. And they pretty much were able to do. So right now, we are in the verge of having a revolution for our country, and not just our country, but also for the generations that are going to come after us. And these people will always try to divide us in terms of anything that they can put their fingers on. They'll try to divide us in terms of our religions. Oh, you guys are Christians. Oh, you guys are Muslims, blah, blah, blah. They've done that before and they have actually succeeded. They try to divide us in terms of classes. Oh, middle class. Oh, sijui what class, lower class, blah, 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 all that shenanigans. They'll try to divide us in terms of our education. They will do all that. And the one thing that always succeed is through our tribal differences. But one thing I love about this movement is that we are united in one thing, for the love of our beautiful country. We're united to take care, I mean, to secure our country from whoever is trying to do whatever they want with our country. I remember on the protest, from where I live, I live close to State House Road. So while going to the Maandamano, I chose to go through State House Road instead of going all the way to town through another way and getting to CBD. I actually just went straight to along State House Road. And let me tell you, we were actually able to get there. I can only imagine if the group that I saw on people's videos, if the group that I saw coming from Kiambu Road and Thika Road and all parts of Nairobi, we were all together and we were there. Trust you me, we would be like that country that was able to go and storm into the palace or the state house of whichever the country that was. So ahead of the next Maandamano, or whenever this will ever happen again, I feel like we just need to remain together like this. And I love the fact that we love our country so much that it's worth dying for. And I don't think there's anything that can move us. Not even the bullets, not even the guns, not even the goons, not even all that. We can be able to get to our target. Because we are this, like this, we are very united. I mean, if you've been in Maandamano, you can see how tukitupiwa tear gas tu hivi na una maji, someone is willing to help you. If you fall down because you're running and you got stamped over, someone is willing to hold you and be like, hey, baby girl, ama my dear bro, like tuendelee kukimbia and all that and all that. That unity is what is going to make us achieve all we always have wanted to achieve for our beautiful country. And I believe that this is the best generation that can do that, and this is the right time for us to stand and go after what is actually ours. All right, so tusikubali kutenganishwa. Let's not accept tribal differences put us apart, educational backgrounds put us apart. We just need to remain as united as we've been, and we will get whatever we've always wanted. Yeah, I'm looking forward to a Kenya that is on the other side of the road.
See you on the other side, actually, because I know we have everything we need to actually get there.
You see the way other countries, other African countries are so silent as we are fighting on the streets. It's so sad. In fact, I feel so bad because Africa is so silent on what is happening in Kenya right now. And it's so sad because in the end of the day, as much as we are fighting for our future generation, we are fighting for our future children, I think it is a clarion call for all African nations to stand in solidarity with Kenyans. I've been going through the event of today, 25th June 2025, and also comparing, doing a contrast and contrast between 25th June 2024 and 25th June 2025. I swear to God, as much as people think there's nothing we are achieving by going to the streets, there is a difference. There is definitely a difference. The Maandamano today and the Maandamano in 25th June 2024 is not the same. It is not the same. It is not the same in that the brutality level is going down. The awareness that it has created in this country and the awakening, I'm 100% sure even the government is shaken. Something will change and something is going to be set right. But my prayer was that other African countries will not take it as a point of humor, the same way Tanzania, they think yani they're taking it as a point of humor. I wish you'll just stand with us on Twitter, on Facebook, on Instagram, on TikTok, on other social media platform, because you cannot definitely fight for our wars. You don't, we are, this is our country. Kenya ni home, Kenya ni kwetu. Ni sisi tunapitia and sisi ndo tunajua kiatu imetufinya wapi. Nyinyi hamwezi elewa tunaumia aje ama tumefinyika wapi ama kiatu inatuhurt wapi. But the best thing you can do is to stand with us on social media platforms as African nation, as African. Because we are fighting for a better country, and it's my prayer and hope in next 10 or 20 years to come, Kenya is going to be the United States of Africa. You will not, you will stop running to America for better pasture. You stop running to USA, United States of America, for better pastures. You will be running to Kenya because of what we are doing. We want a better country. We want good technology. We want good hospital. We want respect of law. We want proper implement. Okay, we have laws, but we want their implementation. There's so much we are fighting for, and it was only right for other African nations to stand with us in solidarity on social media platform. We don't even want you to go to the streets. Just stand with us on social media. That was all we needed from other African countries. And that's all we need, as a matter of fact. Because we are not only creating a safe haven for us, but we are setting, we are, I believe Kenya is a pacesetter in how African countries should be governed. It's supposed to be governed. Don't think we are the only one, that Kenya is the only one that is fighting police brutality. I believe other countries in Africa are facing the same challenges we are facing. We are only separated by borders. So stand with Kenyans as we fight for police brutality. We fight for dignified housing, as we fight for proper medical facilities, as we fight for proper infrastructure. Other African countries, the best they can do to us as Kenyans is stand with us on social media platform. The clips for today, 25th June 2025, are so heart-cracking, are so any, I don't know how to say it. I just want to sympathize. I want to pray and stand with families that have lost their loved ones today. For those who have hurt themselves in the process, I'm in solidarity with you. May God give you quick recovery, and also for the humor.
I tell you, God of humor is just, yo, Kenyans, humor. You have finished me with humor. I'm telling you, kuna mwingine ako kwa street alafu anakula ice cream. Na tear gas inapigwa na ako busy anakula ice cream. And then people comment section wanasema huyo ni last born. Ati huyo ni last born. And then that girl in a purple trouser. Have you guys seen? Have you seen that lady on a purple trouser? I'm telling you, Kenya is gifted. We have so many talent. That one should represent us on Olympics. Inaitoka nini hiyo triple chase ama inaitwa nini ile ya kuweka miti chini? The lady in purple trouser vile alidungilia hiyo miti chini na Kenyans. Aren't we God favorite? Aren't we God favorite? Ona, aren't we God favorite? But let's end, I love the way most of the police have handled themselves today. There's been a lot of restraint. There's a lot of patience. There's a lot of understanding. And it's my hope and prayer that we have, I don't know how to put it, but Kenya is going to be better. Kenya is a better place. We are going to, this country is going to be great. Kenya, great people, Kenya, gifted people, and yeah. Anyway, the humor is killing me. The humor is killing me. Na kama wewe ni mzito kama mimi, usiende kwa streets. Let us do it on social media. Na kwa streets pia you be careful, uvae. Anyway, bye bye. Good night. Nimeshindwa kulala.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.